Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto, vitu hot cake, vitu kali. Tuko na MP moja hapa anaita Caleb. Caleb anasema kwa Twitter yake, ametweet, anasema kuhusu Gachagua bila anatumia pesa ya tax vibaya. Anasema haya: It is an religion to ask a state to take churches. Tax are used to build roads, school, hospital and run affairs of nation. Offering is used to support minister of God. So Deputy Rigathi Gachagua, you should not use tax to build churches. That is the work of offering. Tax are for the nation. Unanipata? Anasema it is an religion to ask state to tax churches. Tax are used to build roads, school, hospital and run affairs of a nation. Offering is used to support ministry of God. So, Deputy Rigathi, you should not use tax to build churches. That is the work of offering. Tax are for the nation. Unanipata? Anasema Rigathi Gachagua asitumie pesa ya tax ya wananchi kujenga nayo makanisa. Kanisa ukitaka kujenga, hiyo ni ofa unatolea kanisa, au hiyo ni sadaka unamtolea kanisa. So usitumie tax ya wananchi, usitumie ushuru ya wananchi ili kujenga kanisa. Kwa sababu gani? Hiyo si affair ya nation, hiyo ni affair yako na watu wa kanisa. Na hiyo ni ukweli. Kwa sababu gani? Juzi tuliona akitoa tax ya kulipa nini? Kujengea makanisa. Wacha kanisa pia walipe tax. Ama makanisa wanalipa tax. Na bila wako mabilionea, na bila wanasanya sadaka nyingi. Kwa sababu lengo ya kujenga kanisa ni nini? Kanisa inasaidia na nini? Hatukuli kanisa, hatulali kwa kanisa, hatufanyi kazi kwa kanisa. Kanisa ukijenga, unajengea watu binafsi, si wananchi, wala si watu. Kwa sababu tuko na Waislamu, tuko na Wahindu, tuko na Orthodox, tuko na watu wengi. Hao wengine utawajengea nini? Una concentrate tu kwa Wakristo ambayo isaidii. Hiyo haifai. Ushuru ya wananchi inafaa iende kwa wananchi. Ushuru ya wananchi inafaa kuleta maendeleo kwa wananchi. Ushuru ya wananchi inafaa wafurahishe wananchi. Si ushuru wa wananchi unaenda kujengea watu kanisa binafsi. Si hao wajenge kanisa binafsi. Hatutaki kanisa bana. Fanya maendeleo na ushuru ya wananchi. Vitu nyingi hapa Kenya nataka ifanyiwe. Shule nataka ijengwe. Hospitali nataka ijengwe. Mabarabara nataka ijengwe. Mafactory nataka ijengwe. Kwanza serikali ya Kenya hawana hospitali. Hiyo ndio kitu ya kwanza, hawana hospitali. Hospitali zote iko hapa Kenya nyingi ni private. Wanafaa concentrate kwa hospitali sana. Wanafaa concentrate kwa hospitali sana. Wanafaa concentrate kwa mashule sana. Madarasa ya watoto shuleni ni mbaya sana. Matope, kunguni imejaa, mvua inanyeshea watoto kwa shule. Tena tena kwa shule wa ushago, sana tena kwa shule ya ushago. Mashule hizo ni mbaya sana. Hawa ma Rigathi Gachagua na deputy na president wake, kazi yao ni talking too much, doing nothing. Kuteta sana na kufanya nothing. Talking too much, doing